Stara ya kwanza inamstiri mwanamke akiwa hai, na stara ya pili inamstiri baada ya kufa kwake. Stara ya kwanza akiwa hai, azauju, ni kuolewa. Mwanamke akiolewa hapa ameingia kwenye stara ya hakika ambayo kaitaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na stara ya pili asubiri afe, akifa atastiriwa, na stara yenyewe ni kaburi. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja pia kutueleza kama mwanamke ni mastura, mwanamke kastiriwa, na bila stara hiyo kakashfika. Ikiwa mtu haelewi hapa atababaika. Ni kama kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anawahimiza wanawake waolewe ili waishi kwenye hiyo stara. Mtume anataka kila mwanamke kadiri itakavyowezekana apate mumewe, asipate rafiki, asipate nani, vijana wanaita mshikaji. Mshikaji mara nyingine akishika anaumiza. Apate mume ili aishi kwenye stara hapa kwenye dunia yake. Sasa atangoja stara ijayo baada ya kifo chake akitiwa kaburini.